Mchakato wa huduma hii ya mediation, yani ya upatanishi. Kuna aina mbili za upatanishi. Kuna upatanishi binafsi, wenyewe unafanyika nje ya mahakama. Watu wenye mgogoro au pande mbili zenye mgogoro zinakwenda kumtafuta mpatanishi wao wenyewe, wakipeleka mgogoro wao, mpatanishi atawaita na kuwasikiliza na kuwasaidia jinsi ya kutatua mgogoro ule kwa njia ya haraka. Lakini pia kuna njia ya pili, hiyo ni upatanishi ambao unapatikana ndani ya mahakama. Wenyewe kwanza ni lazima kutokana na utaratibu wa sheria kufanyia mabadiliko kwamba kesi zote za madai kabla hazijaanza kusikilizwa lazima ziende kwenye upatanishi. Kwa hiyo mtakapokuwa mmeweka madokumenti zetu mahakamani, basi mahakama itawapa muda wa kwenda kutafuta mpatanishi nyinyi wenyewe. Mkimpata mtamaliza mgogoro wenu na taarifa hizo mtazipeleka mahakamani kama mmemaliza ama imeshindikana. Lakini pia mkimkosa, mahakama italazimika kuwatafutia mpatanishi ndani ya mahakama ama nje ya mahakama. Wa ndani ya mahakama anaitwa judge mediator ama hakimu mediator. Yeye kazi yake ni kuwasaidia nyinyi kutatua ule mgogoro wenu. Sasa utaratibu ukoje? Mtakapofika kwa mediator, basi kuna fomu mtajaza mkieleza yule anayelalamika mgogoro wake ni nini. Yule mpatanishi atamuita upande wa pili, kwa pamoja tutazungumza tukijua shida yenu ni nini. Baada ya hapo, hatua inayofuata tutawatenganisha, kila mmoja tutamsikiza peke yake, tujue anahitaji nini ili aweze kumaliza mgogoro wake. Cha tatu, tutaweza tena wote kwa pamoja, tutakuwa tumeshaelewa nini mnahitaji ili kuweza kumaliza mgogoro wenu. Kwa tutafanya mazungumzo yale kwa pamoja na maamuzi tutayafanya wote kwa pamoja, mimi nikiwa kama mediator kuwashauri na kuwaongoza, lakini nyinyi ndio mtakayefanya maamuzi wenyewe. Kwa hiyo ndio utaratibu. Kwa hiyo kama ilikuwa ni oda kutoka mahakamani, basi kama mmefanikiwa, tutaandika hati ya maelewano kwamba mmekubaliana nini na nini na nini. Hati hiyo itarudishwa mahakamani kwa ajili ya kwenda kusajiliwa na ndiyo itatumika kama hukumu ya ule mgogoro wenu ambao uko mahakamani. Na kama itakuwa imeshindikana, basi mediator ataandika hati ya kushindikana kwa mgogoro wenu. Hivyo mahakama itaendelea na utaratibu wa kawaida wa mahakama ili uweze kufanya uamuzi kwa kutumia sheria za mahakamani ambayo inachukua muda mrefu sana. Huo ndio utaratibu.